Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kwa maana sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Hapo atakapokuja Mwana wa Mungu, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Ona wahukumu ndugu yako, na tusihukumiane. Kama ndugu akighafilika, mrejesheni kwa upole. Mchukuliane mizigo kwa upendo. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja.
Wakati tunataka kuanza kipindi cha pili.
Asante sana. Niombe wote mnaofuatilia mawimbi ya sauti hii tuweze kuwa pamoja katika kufuatilia nini kinachoendelea, hatimaye tuweze kufikia malengo ya kile ambacho mbingu zinakitarajia kutoka kwetu. Ni jana tu tulipoanza sehemu ya kwanza ya somo letu, na sasa leo tunaendelea na sehemu ya pili. Niwaombeni nyote mnaonisikiliza mkiwa karibu aidha mbali, tuweze kuwa kitu kimoja kuhakikisha kwamba tunaelewa kile ambacho kimekusudiwa. Leo ikiwa ni sehemu ya pili ya somo letu la kumjua yeye unayemwamini, nitatamani kuona unanisikiliza ili hatimaye uweze kufuatilia kile ambacho utakuwa umekisikiliza, na kama una uwezo wa kuandika basi nitaomba uweze kuandika, lakini pia kama una uwezo wa kutunza sauti itakuwa ni vizuri kama utafanya hivyo. Nitamuomba sasa msomaji wangu aweze kuwa karibu kusudi tuweze kuendelea na somo letu. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wake ni wa 3, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Fundisho hili linalenga nini katika jioni ya leo? Ikiwa ni sehemu ya pili ya fundisho ambalo tulilianza jana, tunatafuta kuelewa ni nani anayestahili kuabudiwa. Ikiwa ulinifuatilia toka jana, utakuwa ulipata kitu fulani. Tuligundua ya kwamba anayestahili kupigiwa magoti, anayestahili kuabudiwa ni mmoja tu aitwaye Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi. Na tulibaini ya kwamba aliyeumba mbingu na nchi si mwingine isipokuwa ni Baba na mwana wake nani? Yesu Kristo. Tulisoma ushahidi wa kutosha. Lakini pia tukawa tumesoma katika kujiridhisha kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 22, 26, 27 na 28. Tukagundua ya kwamba pale sentensi zinazoendelea pale zinamhusu mtu mmoja na mwingine, yaani zinahusu watu wawili. Sasa wale kwa kuwa si watu, tunazungumzia kwamba ni nafsi mbili. Sikia watu wa Mungu, tujiulize swali katika fungu ambalo naenda kulisoma. Kwa hivi nitamuomba msomaji wangu aweze kufungua Biblia yake atusomee kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wake ni wa 5. Na wakati anatafuta fungu hilo, niombe kuwauliza swali la uchokozi. Iko hivi, wakati Yesu anasema kwa wanafunzi wake ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kama huyo Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho angalikuwepo, basi naye asingemsahau pia. Sasa sijajua vizuri kwamba Kristo ni msahaulifu kiasi ya kwamba alimsahau kwenye kitabu cha Yohana 14 na mstari wake wa 3, lakini pia akamsahau kwenye kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3. Sidhani.
Isipokuwa naamini ya kwamba sisi ndio hatuelewi vizuri, na ndio maana neno lake linatafuta kutuelewesha. Sasa nimuombe msomaji wangu atusomee kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 3 mstari wa 5. Tuone kwamba tunajifunza nini hapo.
Anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe,
Ndio. Anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe,
wala sitafuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima,
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima,
nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu
nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu
na mbele za malaika zake.
na mbele za malaika zake. Sasa jiulize swali ambalo nataka tulijengee hoja hapo. Haya ni mambo ambayo yanatosha kunifanya au kukufanya wewe uumize kichwa chako ya kwamba hivi ni Mungu yupi ambaye anaweza akawa chini ya viumbe vyake kimamlaka, kitaarifa? Huyo Mungu aina hiyo hayupo. Isipokuwa nashawishika kusema ya kwamba malaika wana hadhi ndogo chini ya Mungu kwa kuwa wao ni viumbe, lakini Mungu ni muumbaji. Hujanielewa vizuri. Sentensi iliyoko hapa inasema hivi: wakati wale watakaokombolewa watakapokuwa wameandikwa katika vitabu vya mbinguni, Kristo anasema ya kwamba atakiri majina yao mbele za Baba na mbele za malaika. Sasa ni swali la kujiuliza, ikiwa kuna Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho, kwa vipi hao waliookolewa majina yao yaweze kuwekwa wazi kwa malaika na kwa Baba peke yao, lakini huyo Mungu mwingine asihusishwe? Ni swali kidogo linaloleta sintofahamu. Kwa hivyo ninachotaka kukizungumza katika hili ni kutanua tu uelewa wako ya kwamba Mungu anayejitambua kuwa ni Mungu ni yule ambaye ana makao makuu, lakini pia ana mamlaka yote, ana kila kitu na hakuna kilicho juu yake. Vyote tunavyoviona hata tusivyoviona viko juu yake, amini, viko chini yake. Sisi ndio tuko chini, lakini yeye yuko juu, kila kitu kiko chini yake. Kidogo hali ya hewa naona si rafiki, inanifanya mpaka nayumba. Naona tunaweza tukaendelea. Sijui kama mawimbi ya sauti yanawafikia vizuri. Mnasikia wote mlio karibu? Asante sana. Nimefurahi kusikia hivyo. Basi niombe tuweze kuendelea. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wake ni wa kwanza, nimejaribu kuzungumzia ya kwamba Mungu muumbaji anayo mamlaka, lakini Mungu muumbaji ana ikulu. Sasa katika kitabu hicho cha Yohana sura ya 22 mstari wa kwanza, Yohana alifunuliwa kumwona Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi pamoja na mwana wake, lakini hakuweza kumwona Mungu huyo mwingine anaitwa Mungu Roho. Kwa hivyo unaweza kuona ya kwamba hakuna ambaye anaweza kawa rais asiwe na makao makuu. Kwa hivyo utanikubalia ya kwamba Mungu Roho si Mungu, lakini tunaye Roho Mtakatifu. Jana nikawaachia swali moja ambalo nikaamini ya kwamba leo mtakuwepo ili tuweze kushirikiana kulijibu. Swala lenyewe ni kwamba Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini hatuna Mungu watatu. Kwa hivyo leo nimejipanga kuweza kuliweka vizuri kusudi tubaini Mungu huyo mmoja ni yupi, na wakati fulani tusichanganye na hao wengine ambao wanaitwa lakini si halisia. Hata jana tuliposoma kitabu cha Yohana 17 tuliweza kugundua mambo fulani. Swali ni hili. Swali ni hili. Jana niliwaambia ya kwamba fundisho la utatu ni fundisho la uongo taslimu. Mungu ni mmoja tu aliye Baba, na huyu Mungu ni mmoja aliye na mwana wake mmoja, lakini aliye na roho wake mmoja, Roho aitwaye Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu. Nimwombe msomaji wangu aweze kunisomea kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 30. Tuone ya kwamba hiki tulichokizungumza kina uhalisia kiasi gani. Mungu huyu mmoja ana mwanawe mmoja aitwaye Yesu Kristo, lakini ana roho mmoja aitwaye Roho Mtakatifu wa Mungu.
Waefeso 4
Mstari wa 30.
mstari wa 30 anasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu.
Ndio. Sentensi inayojitosheleza kabisa. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu.
Kwa hivi Roho huyu mmoja ambaye anawaunganisha Baba na Mwana anaitwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini pia nikuombe twende moja kwa moja katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9 mpaka 11. Warumi sura ya 8 mstari wa 9 hadi 11. Tuone ni kweli kuna Roho huyo wa Mungu ambaye anawaunganisha wote, Baba na Mama, Baba na Mwana, sio baba na mama, samahani. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 11.
Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ndiyo. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili,
ninyi hamfuati mwili,
bali mwaifuata Roho.
bali mwafuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu,
Na Kristo akiwa ndani yenu,
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi,
mwili wetu umekufa kwa sababu ya dhambi,
bali roho yenu i hai
bali roho yetu i hai
kwa sababu ya haki.
kwa sababu ya haki.
Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu
Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu
katika wafu anakaa ndani yenu,
anakaa ndani yetu,
yeye aliyemfufua Kristo Yesu
yeye aliyemfufua Kristo Yesu
katika wafu ataihuisha miili yenu
ataihuisha miili yetu
iliyo katika hali ya kufa
iliyo katika hali ya kufa
kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Wapendwa, ni namna tu fulani ya kutulia na kufikiria hiki kilichoandikwa. Unajua Mungu anasema kupitia maandishi yake. Ndio maana jana nikazungumza ya kwamba ukweli hautokuwa ukweli pale utakapokuwa umezungumzwa na watu fulani hivi, watu maarufu, watu wasomi. Hapana, ukweli unakuwa ukweli pindi unapo sema na Mungu, unapothibitishwa na Mungu katika neno lake. Mungu amejiweka wazi kabisa katika kitabu hicho cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9 na fungu lake ni la 9 hilo mpaka la 11, ya kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, lakini Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo, na ndiye yule aliyeweza kumfufua mwanawe Yesu Kristo. Ni swala tu la mimi na wewe kutuliza kichwa na kusoma ili kusudi tuelewe kile Mungu atakacho tukielewe. Kuna wakati tunashindwa kujua Mungu alichokimaanisha na nini ambacho hakumaanisha ambacho sisi tunakimaanisha. Lakini ni pale tu tunapotamani kuelewa, Mungu atatuwezesha tutaelewa. Lakini hebu tuende mbali kidogo tuone kama Roho Mtakatifu ni Mungu mwingine kando ya Baba na Mwana. Roho huyo Mtakatifu ni Mungu mwingine kando ya Baba na Mwana, ama ni yule yule Mungu? Tulisome hilo katika kutulia kabisa, na hatimaye naamini Mungu atatusaidia. Na hilo tutalisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wake ni wa kwanza. Tutaenda mpaka mstari wa 23, tusichoke, ili tufundishwe na Kristo mwenyewe anatutambulisha vipi, ili kusudi tubebe ukweli usio na makando kando. Hebu naomba msomaji wangu unisomee Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 23, nitakuwa na kusimamisha kidogo kidogo. Karibu sana.
Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Ndio. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
kama sivyo ningaliwaambia,
kama sivyo ningaliwaambia,
maana naenda kuandalia mahali.
maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Achia hapo kidogo, samahani. Kristo anapatambua mbinguni kama kwake. Kwa hivyo Kristo ni Mungu ambaye mbingu zote zi mikononi mwake. Kristo na Baba hawatenganishwi kwa sababu wanatumia roho moja. Na kama utatamani kulijua hilo, fuatilia ni kwa vipi Baba na Mwana wanavyoweza kutumia roho moja, na hiyo ndiyo inayowapelekea kuto kutengana hata kuwaita wawili. Na ndiyo maana jana nikazungumza ya kwamba Kristo ni Mungu kwa asili, tena wa milele asiye na mwisho, lakini si Mungu katika nafsi. Yeye katika nafsi ni mwana wa Mungu. Kwa nini Kristo ni mwana wa Mungu katika nafsi na si Mungu katika nafsi? Ni kwa sababu yeye ni chapa ya nafsi ya baba yake. Ni mng'ao wa utukufu wa baba yake. Hujanielewa vizuri. Nasema hivi, Kristo alimfunua Baba. Hujanielewa ni hivi, Mungu alijifunua kupitia mwanawe. Iko hivi, watu wa Mungu mnisikilize na kunielewa. Yaani kama Mungu angalikuja kama alivyo, asingaliishi yeyote hapa. Hivi Mungu ilimlazimu kutumia maarifa yake ya kiungu Kuweza kujifunua kwetu kupitia mwanaye aliyezaliwa akavaa mwili wa ubinadamu. Kwa mantiki hiyo sasa, yeye Kristo alikuja akiwasilisha kile ambacho angekisema Baba. Kristo alikuja akiwasilisha kile ambacho anacho Baba. Kila kitu ulichokiona kwa Kristo au unachokisoma kwa Kristo ni cha Baba yake. Hebu niombe tuendelee pale. Tumeona ya kwamba Kristo mbinguni ni kwake, na ndio maana tukaribisha. Endelea.
Ili nilipo mimi nanyi muwepo,
Ili alipo yeye na sisi tuwepo.
nami niendako mwaijua njia.
Nami niendako mwaijua njia.
Tomaso akamwambia, Bwana,
Tomaso akamwambia Bwana,
sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
hatujui endako, tutaijuaje njia sasa?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambiaje? Akasema yeye ndiye njia tena na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kama mungalinijua mimi,
Anasema kama mungalinijua mimi, mungalimjua na Baba.
mungalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua,
Anasema tangu sasa mnamjua tena mumemwona.
tena mumemwona.
Hebu achie hapo samahani. Wakati Filipo anamhoji maswali Kristo anamwambia, alafu Filipo hata haelewi. Filipo haelewi, anaendelea kuuliza, Kristo naye anajibu tu. Anamwambia hivi, niendako mwaijua njia, kwa sababu mimi mnayeniona hapa ndiye njia, kweli na nini na uzima. Na ndipo tunapoweza kuelewa kitu fulani hapo cha pekee. Hebu endelea lile fungu linalofuata pale.
Mstari wa 8. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Filipo akamwambiaje? Filipo akamuuliza baba ya na Kristo kwamba amuoneshe baba yake, itatosha hiyo.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Yesu akasemaje? Kristo anaeleza kwa Filipo ya kwamba nimekuwa nanyi siku zote, usinijue Filipo?
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Unasemaje kwamba utuoneshe Baba? Hebu achie hapo zamani. Sentensi hii iko wazi hivi, Kristo anamuwakilisha Baba. Kwa maana nyingine, alipo Kristo yupo Baba. Hakuna hitaji jingine la Baba ikiwa tayari Kristo yupo. Na ndiyo maana anasema aliyeniona mimi amemwona na nani? Na Baba. Hebu endelea pale.
Anasema, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
Ndio. Hebu isikie hii ilivyokaa vizuri. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu
Maneno hayo niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu
huzifanya kazi zake.
huzifanya kazi zake. Hebu subiri kidogo, sikieni watu wa Mungu. Hapa kinachomaanishwa ni hiki, anapozungumza ya kwamba husadiki kuwa Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba, anachokimaanisha ni hiki hapa ambacho sisi tunashindwa kukielewa, ya kwamba anapozungumza Baba yu ndani yake na yeye yuko ndani ya Baba, anamaanisha ya kwamba nafsi ya Baba iko ndani yake kwa maana ya roho, na roho ya Baba iko ndani ya, amini, roho ya Kristo pia iko ndani ya nani? Ya Baba. Hawatengani katika hisia, hawatengani katika mipango, hawatengani katika chochote kile, kwa sababu hata wewe ni shahidi ya kwamba roho yako inachokimaanisha ndicho unachokimaanisha. Ni kama hujanielewa vizuri, hebu nikusumbue mtumishi, japo tutaendelea kutiririka. Unisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 uone kinachokizungumza na maanisha nini. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11.
anasema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Ndiyo. Swali makini kabisa, ameuliza hivi, ni nani katika binadamu ambaye anajua mambo ya binadamu ila roho iliyo ndani ya huyo binadamu?
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yajuaye ila Roho wa Mungu.
Amina. Kadhalika mambo ya Mungu hakuna ajuaye ila roho wa Mungu. Kwa hivyo sentensi hii inatuambia kitu gani? Nasema hivi, kile ambacho kiko ndani yangu mimi nakijua mimi, na kile kilichoko ndani yako wewe wakijua wewe pia. Sasa kama kwa mfano huo iko hivyo, tafsiri ni nzuri hivi, Yesu kwa sababu anashare roho moja na Baba, ndiyo maana kile alichokizungumza Baba ndicho hicho alichokizungumza Mwana, na kile alichokizungumza Mwana ndicho hicho ambacho angekizungumza nani? Baba. Ndiyo maana Kristo ni mng'ao wa utukufu wake, ni chapa ya nafsi yake. Hujanielewa vizuri, naomba niliweke vizuri hivi. Yaani Kristo ni kama kopi ya Mungu.
Ama Kristo ni kama nakala ya Mungu. Sasa sijajua vizuri kama ukiandika barua labda wakati fulani ina maelezo yanayoenda kwa mtu huyu, ina maelezo pia yanayoenda kwa mtu yule, na pengine ni nakala 10 hata 50, sijajua. Utaziita ni barua 50 au ni barua moja? Ninadhani kwa mtu ambaye si mvivu wa kufikiri atanikubalia kwamba hiyo ni barua moja. Kwa hivyo iko hivi, Kristo ni chapa, Kristo ni nakala ya Mungu, kwa sababu wana roho inayowaongoza moja inayoitwa Roho Mtakatifu. Tutapata ushahidi zaidi. Naomba tuendelee kwenye ile Yohana yetu ile 14, ulikuwa umefika mstari wa ngapi pale?
Tulikuwa tumefika mstari wa 10.
Okay, endelea 11.
Anasema,
Ehe.
ngoja tuanzie mstari wa 10.
Ndio.
Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
Kristo anamuuliza nani huyo?
Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu,
Ndio. Kristo anamuuliza nani? Filipo, husadiki ya kwamba Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba?
lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Lakini Baba yangu aliye ndani yangu anazifanya kazi zake.
Munisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Anasema mnisadiki mimi ya kwamba ni ndani ya Baba
na Baba yu ndani yangu.
na Baba yu ndani yangu.
La hamsadiki hivyo,
Kama hamwamini hivyo,
sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
anasema muamini basi kwa kile mnachoona nikikifanya.
Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi
Amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, zile kazi nizifanyazo mimi,
yeye naye azifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya,
yeye naye anazifanya. Naam, na kazi zilizo zaidi ya hizo atafanya. Sikia mtumishi wa Mungu, iko hivi. Kristo anachokimaanisha pale ambacho anataka nikielewe mimi na anataka ukielewe wewe pia, ni kwamba kile anachokifanya anafanya kile ambacho Baba angelikifanya. Na ndio maana katika kuishi kwake Kristo hapa duniani siku zote hakuwahi kujitukuza zaidi, alikuwa akisema sifa zimrudie nani? Baba. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa akifanya kile ambacho baba yake angelikifanya. Kwa hivi hata wewe kile ambacho unaona mtu wa Mungu anakifanya ni kile ambacho Mungu anafanya ndani ya huyo mtu. Hujanielewa? Yaani ni hivi, pale Kristo anapokaa ndani yako ukatenda yaliyo matendo mema, hawezi kutukuzwa shetani, anatukuzwa Mungu ambaye amekuwezesha kutenda hayo. Tuendelee mtumishi.
kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Anasema kwa kuwa mimi naenda kwa Baba,
Mstari wa 13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
ndio mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya,
hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Umesikia hiyo? Hebu isikilize vizuri hiyo, kwamba kile ambacho utakuwa wewe umemuomba Mwana akakifanya, utukufu utamrudia nani? Baba. Kwa maana nyingine, anayekitenda pale ni Baba kupitia Mwana. Hiyo ukisoma katika kitabu cha Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, analiweka vizuri ya kwamba zamani Mungu alikuwa akifanya kazi kupitia watumishi wake manabii, lakini zamani hizi za mwisho amemtumia mwanae, kwa maana ya kwamba kile anachotaka kukizungumza anakizungumza kupitia mwana wake. Kwa hivi kile anachokitenda mwana ndicho hicho ambacho amekitenda nani? Baba. Kwa hivi usimtenganishe Baba na mwana ukasema ya kwamba ni Mungu wawili. Hapana, ni Mungu yule yule mmoja. Tutaona katika kuendelea kwetu. Hebu tuendelee mtumishi.
Mstari wa 14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu
Naam. Anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya,
nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu,
mkinipenda mtazishika amri zangu.
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Sikia hii sentensi, masharti ya kupata msaidizi mwingine aitwaye Roho Mtakatifu ni kuzitii amri za Mungu. Kwa hivyo wewe unayenisikiliza ukiwa mbali na karibu, elewa hilo ya kwamba kama utatamani kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, utadaiwa kuwa unayetii maelekezo ya Mungu, amri 10 za Mungu kama zilivyo, usibague hata moja. Hatuokolewi kwa kutii amri za Mungu, lakini kutii amri za Mungu ni sehemu ya matokeo ya uhusiano nilionao mimi na nani? Na Mungu wangu. Endelea.
ili akae nanyi hata milele.
Kwamba huyo msaidizi ili akae nasi hata milele ndiye Roho wa kweli
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea
ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa haumuoni.
kwa kuwa haumuoni.
Usikie sentensi hiyo, naomba uisikilize kuliko ulivyoanza kunisikiliza vizuri vizuri vizuri. Hebu rudia hapo.
Anasema, nitarudia mstari wa 10, anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea
Ndio Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua,
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnanitambua, maana anakaa kwenu
maana anakaa kwenu
naye atakuwa ndani yenu.
naye atakuwa ndani yenu. Sikia hii sentensi, naomba nitumie dakika mbili kuelezea hili hapa. Kristo anawasilisha ujumbe gani hapa? Anasema hivi ya kwamba huu uwezo wa nguvu ama huu ahadi nzuri ambayo mnaenda kuipokea ya msaidizi, hao ambao wanaitwa walimwengu hawawezi kumtambua kwa sababu hawamuoni, lakini ninyi mnamtambua kwa kuwa mnamuona, tena anakaa kwenu naye ataishi ndani yenu. Ninadhani ni mapema mno kushindwa kulielewa hili. Ni wakati mwepesi sana kwako na kwangu kuelewa ya kwamba Kristo anachokizungumza hapa, anasema hivi, huyu msaidizi ambaye atakuja, atakayekuja kukaa ndani yenu si mwingine, ni mimi mwenyewe. Sikiliza uje nielewa. Ni hivi, Kristo wakati anazaliwa hapa duniani kwa Mariamu, sio kwamba ndio ulikuwa mwanzo wa maisha yake, hapana. Kristo kuja kwake hapa duniani ilikuwa ni sehemu ya mpango wa wokovu kwa mwanadamu, lakini alikuwepo kabla ya kuja hapa. Na kwa sababu hiyo, kile alichokuwa kikizungumza pale, alikuwa akizungumza ya kwamba angekuja katika asili ile aliyokuwa nayo mapema kabla ya kuja wapi? Duniani. Huja nielewa vizuri. Ni hivi, katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 5, hebu samahani nisomee hapa hapo mbele kidogo tu, Yohana 17 mstari wa 5.
Yohana 17 mstari wa 5 anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Ndiyo. Na sasa Baba, unitukuze pamoja nawe
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Hii ni sentensi kidogo ambayo itamfanya mjinga ndiye asielewe, lakini yeyote ambaye ana akili timamu ataelewa ya kwamba kuna wakati Kristo alikuwa sawa na Baba, kuna wakati Kristo alikuwa na mwili wa kimungu, kuna wakati Kristo alikuwa mbinguni kama kamanda ambaye hafikiriwi hivi tunavyomfikiria, kama ambaye alikuja kuzaliwa kwenye kijiji duni kabisa, kijiji kinachokadiriwa kuwa na watu 600. Hapana, kuna wakati alikuwa kamanda wa mbinguni akiwa sawa na Mungu, akiwa na sifa zote za kimungu. Kwa hivyo anapomweleza Baba ya kwamba unitukuze kwa utukufu ule niliokuwa nao, anamaanisha ya kwamba wakati huo huo utukufu hana. Sasa Yesu anapokuja hapa duniani na kuanza kutoa ahadi kama hizo, anawataarifu ya kwamba nitakuja nikiwa katika asili ile niliyokuwa nayo, kwa kuwa anayeongea nanyi ndiye huyo. Hiyo ndio sentensi iliyoko hapo. Utapasoma ukiwa umetulia, yawezekana ukanielewa, japo kuna fafanuzi zingine ziko mbele. Songa mbele mtumishi.
Mstari wa 18, 14 18 anasema, sitawaacha ninyi yatima,
Ndio. Anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu hanioni tena,
Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena. Hebu subiri kidogo, samahani. Anasema sitawaacha yatima. Huyu anayesema sitawaacha yatima si mwingine ni Kristo. Mimi ni kazi tu nyepesi kufikiria, ikiwa anasema sitawaacha yatima, sitawaacha yatima, unadhani ni nani atazamiwe kuja? Unadhani ni nani atazamiwe kuja kama si Kristo mwenyewe? Tutaona mbele ya safari. Endelea.
bali ninyi mnaniona,
Bali ninyi mnaniona. Hebu songa mbele.
na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Okay. Kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Siku ile ninyi mtatambua kwa kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu,
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu,
nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Unajua kuna wakati ambao Kristo aliwaambia kwamba watapokea hiyo nini? Ahadi ya Roho Mtakatifu, kwamba huu muda ukifika watakuja kukumbuka ya kwamba Baba yu ndani ya Mwana, Mwana yu ndani ya Baba yu ndani ya Mwana na Mwana yu ndani ya Baba, na wao wako ndani yake. Endelea.
Yeye aliye na amri zangu
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anayenipenda,
na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Yuda
Yuda si Iskariote, Ndiyo.
Iskariote akamwambia, Bwana,
Akamwambiaje? Bwana, imekuwaje?
imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu?
Aha, kijana huyo ambaye anaitwa Yuda siye yule Iskariote anamuuliza Kristo, Imekuwaje kutaka kujidhihirisha kwetu na wala si kwa ulimwengu? Soma fungu la 23 sasa hapo.
Anasema Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia huyo kijana, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda.
mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Mungu nalipenda kama nini? Anasema nasi. Huyo anayesema nasi ni Kristo. Anaposema nasi anamaanisha yeye na Baba yake. Watafanyeje? Hebu rudia sentensi hiyo.
Anasema
Ndiyo,
nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Utashindwaje kuelewa ukweli wa wazi namna hiyo, ukweli wa kushangaza? Sikia, amesema hivi, mtu akilishika neno langu, Baba yangu naye atampenda, lakini pia na mimi nitampenda, kisha tutakuja mimi na nani? Na Baba yangu ndani yake. Sasa ni kwa vipi Baba na Mwana watakuja ndani ya huyo atakayekuwa amemtii akatii amri zake? Watakuja Mungu akae ndani ya mwili wa huyo mtu, Kristo akae ndani ya mwili wa huyo mtu. Ni mtu mwenye ukubwa kiasi gani? Isipokuwa ni hivi, anachokimaanisha pale, atakuja kwa njia ya Roho wake. Hapana, hujanielewa vizuri. Hebu nisomee kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura yake ni ya 3 mstari wa 24. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 24. Tuone ni vipi huyo Mungu anakaa ndani ya mtu, na tuone je, aliyekuja kukaa ndani ya mtu ni nani?
Yohana wa kwanza
Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 24.
3:24.
Ndiyo.
3:24 anasema naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake.
Ndiyo. Anayezishika amri za Mungu, Mungu anakaa ndani yake na huyo mtu anakaa ndani yake pia.
Na katika hili twajua ya kuwa anakaa ndani yetu
Na katika hili tukajua ya kwamba anakaa ndani yetu
kwa huyo Roho aliyetupa.
kwa huyo Roho aliyetupa. Wapendwa, tuondoe mazingira ya kuwa wavivu wa kufikiri. Nilitangulia kueleza ya kwamba hakuna atakayefikiri kwa niaba yako. Wajibu wako u mikononi mwako. Kama raha yako iko mikononi mwako, kadhalika mateso yako pia yako mikononi mwako. Hivi nimesemaje? Kama utashindwa kuchukua hatua ya kufikiria ni nini nikifanye kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Baba, basi maumivu yote utakayokutana nayo itakuwa ni haki yako, kwa sababu ulishindwa kutumia vizuri Mungu akili Mungu alizokupatia. Fungu hilo liko wazi hivi, Mungu atakuja kukaa ndani yetu kupitia Roho wake. Sasa tutajueje kama Mungu amekaa ndani yetu? Ni kwa sababu ametushirikisha Roho wake. Hujanielewa vizuri? Yaani ni hivi, anayekaa ndani yetu ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Tumesoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 kwamba huyo Roho Mtakatifu ni wa Mungu. Sasa Mungu anakaeje ndani yako na ndani yangu? Anakaa ndani yako na ndani yangu kwa sababu anatuma Roho wake kuja kukaa ndani yangu mimi. Sasa Roho wa Mungu ni Mungu. Nafikiri tunaanza kuelewana sasa. Lakini hatuna Mungu Roho. Nikisema hivyo nakuwa nimesema hivi, huyo Roho Mtakatifu si nje na si kando ya Baba na Mwana. Kwenye mstari wa 23 tumesoma hivi, mtu akilishika neno la Mungu atazitunza amri zake na Baba yake atampenda, lakini Kristo naye atampenda. Kisha wote wawili Baba na Mwana watakuja kukaa ndani ya huyo mtu. Sasa wanakaeje? Amesema ya kwamba wanakaa kwa njia ya Roho wake. Ni kama hujanielewa vizuri. Hebu shuka pale chini. Na muamini hiyo Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 na 13.
Anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Ndiyo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu
na pendo lake limekamilika ndani yetu.
na pendo lake limekamilika ndani yetu. Endelea.
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake.
Isikilize vizuri hiyo sentensi, acha uvivu wa kufikiri, isikilize vizuri. Rudia tena mzee.
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake,
Anasema katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake. Katika hili lipi? Nisome.
naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Ehe, ndani yetu pia, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Yaani kigezo cha Mungu kukaa ndani yetu hakipo kama si kujua ya kwamba ameweka Roho wake ndani yetu. Tuseme nini ili tueleweke watu wa Mungu? Sikiliza. Amesema ya kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, hayupo, na mimi nakubali, hata mimi sijamuona, na mimi hata wewe hujawahi kumuona. Lakini anasema tukipendana Mungu atakaa ndani yetu. Atakayeje ndani yetu? Amesema ni kwa kutushirikisha Roho wake.
Yaani kwa maana nyingine sana kusema kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yetu sisi. Ndio maana mahala fulani Paulo anasema ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sijaeleweka vizuri. Hebu nenda kule kwenye Wagalatia sura ya 6 mstari wa 4. Tuone ni kwa vipi sisi tu wana wa Mungu na Mungu alifanyaje kwa ajili yetu. Wagalatia sura ile ya 4 mstari, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 4.
6:4 anasema, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe.
Ndio. Nimekuchanganya, samahani. Ni Wagalatia 6 mstari wa 4. Wagalatia 4 mstari wa 6. Samahani.
Wagalatia 4 mstari wa 6 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Ndio. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu.
kwa kuwa sisi tu wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu. Hebu achia hapo kwanza. Hivi roho yako wewe anaweza kuwa mtu mwingine? Sitegemei na wala sitaki kuamini hilo. Ila ninachotakiwa ukiamini ni hiki, roho yako ni wewe mwenyewe. Hebu nichokoze akili za wasikilizaji. Hebu nenda unisomee kitabu cha Danieli 7 mstari wa 15. Tuone kile ambacho tunaweza tukajifunza hapo. Katika kusikia pengine hatuelewi vizuri, lakini kadri tunavyoendelea kusikia tutaelewa.
Danieli 7 mstari wa 15 anasema, basi mimi Danieli roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu,
Ndiyo. Basi mimi Danieli roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu,
na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha.
na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. Hebu tutumie kidogo dakika mbili kufikiria. Ninaamini yule ambaye anafuatilia kwa nia ya kuelewa atakuwa anaanza kuelewa. Wakati Danieli anasononeshwa na hiyo njozi, swali la msingi na la uchokozi ni hili. Je, wakati roho yake inasononeka, inaumizwa, je, ilikuwa ni roho inayoumizwa ya Danieli, lakini Danieli akiwa pembeni labda anaburudika? Tujiulize swali la uchokozi. Siamini hivyo, ila ninaamini hivi, anapozungumza roho ya Danieli inaumia, inasononeka, ni Danieli anayesononeka. Hicho ndicho anachotakiwa ukiamini na wewe na kurithisha hivyo, uamini hivyo, kwa sababu roho yako ni wewe. Hivi ni kwa nini nimelisoma hilo fungu? Ni hivi, wakati Kristo anakuwa ni chapa ya Baba, ina maana ya kwamba ni Mungu yule yule. Ni kama hujanielewa. Kwenye Wagalatia 4 mstari wa 6 amesema hivi, kwa kuwa ninyi ni wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwenu. Ni kama bado hujanielewa. Yaani sana kusema hivi, Kristo alituma ndani yetu, ndani ya mioyo yetu. Kwa hivi kutuma Roho wa Kristo ndani yetu ni kutuma Kristo ndani yetu. Ndio maana katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 nasema ya kwamba, hata usipolisoma liko wazi tu hivyo, ya kwamba tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, mimi nitaingia kwake. Utanielewa tu vizuri. Ngoja tusonge mbele, ngoja tusonge mbele. Ngoja tusonge mbele. Nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 na wa 19.
Anasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho naye.
Ndiyo. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Sijui kama niko sawa. Hebu parudia hapo tusikosee.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho naye.
Oh, vizuri. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho naye. Hicho Kiswahili hakijakaa vizuri. Ninafikiri tutakiangalia kwenye Biblia nyingine. Lakini kwenye Biblia zingine ni kama inasema, lakini yeye aliyeundwa na Bwana ni roho moja naye. Endelea mstari wa 19, soma mstari wa 19.
19 anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu,
Ndio. Anauliza swali, au hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu,
mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe.
wala ninyi si mali yenu wenyewe? Hebu subiri usikilize hicho kitu. Amesema hivi, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye Kristo amekuja kukaa ndani yetu? Maana tumesoma kitabu hicho cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6 ya kwamba kwa kuwa sisi tu wana, Mungu alitupatia Roho wa mwanae. Kwa hivyo huyo Roho wa mwanae ndiye anayekaa ndani yetu. Naomba nizungumze kitu fulani hapa ninapoelekea kumaliza, turuhusu kipindi kingine. Anasema hivi, Mungu ana asili mbili. Hapa sasa kunahitajika uelewa usio wa kawaida. Mungu ana asili mbili, ana asili ya roho, lakini pia Mungu ana asili ya mwili au Ana mwili. Hujanielewa vizuri? Hebu ngoja unisomee kitabu kile cha Yohana 4 mstari wa 24. Labda kwa sababu ya muda hata ukiacha niendelee tu. Anasema hivi: Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hivi ikiwa Mungu ana asili mbili, asili ya roho na asili ya mwili, anayo mengi ya kufanya akiwa katika asili ya roho, anayo mengi pia ya kufanya akiwa katika asili ya mwili. Tutaelewana vizuri. Lakini kadhalika Kristo naye ana asili mbili, ana asili ya roho na ana asili ya mwili. Kwa hivyo kile kilichokuwa kikizungumzwa hapo kinamaanisha hayo mambo mawili. Nitaliweka vizuri kadri tunavyoendelea. Kwenye Yohana 17 mstari wa 5 tumesomewa pale na mwandishi na msomaji wangu akasema hivi: Baba, naomba unitukuze kwa utukufu ule niliokuwa nao nilipokuwa pamoja nawe kabla ya ulimwengu huu kuwekwa. Ni sentensi inayotosha kunifanya na kukufanya uelewe ya kwamba kuna wakati Kristo alikuwepo kabla ya kuja kuzaliwa. Na kwa sababu hiyo unatakiwa kuelewa hicho kitu. Sikiliza. Naomba mtumishi unisomee kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Tunapoenda kumaliza tuweke ushahidi mwingine wa ziada. Kitabu hiki ni kitabu cha Roho ya Unabii ambacho Mwadventista popote alipo anaweza kawa anaelewa nini ninachokisema, lakini hata wewe pia usikie uweze kuelewa kile ambacho kinamaanishwa, ile kinachomaanishwa. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wake ni wa 166. Wakati huo tutasoma pia ushahidi mwingine.
126 Kiingereza Kiswahili
Hicho ni Kiingereza 166.
166 na kipengele kinachosema,
Anza na neno kinachosema wakati.
anasema wakati Yesu akihudumu katika patakatifu pa huko juu,
Ndio. Anasema wakati Yesu akihudumu patakatifu huko juu,
bado ni mhudumu wa kanisa duniani kwa njia ya Roho wake.
bado ni mhudumu wa kanisa lake duniani kwa njia ya Roho wake. Sentensi kidogo ambayo itakuwa ngumu kwa mtu tu ambaye labda hasikii na ambaye haelewi. Ameisema sentensi vizuri ya kwamba wakati Kristo akihudumu mbinguni kule patakatifu patakatifu, bado yeye ni mhudumu kwa kanisa lake wapi? Duniani. Kwa maana nyingine, ile asili tuliyoisoma ya kwamba alikuwa na asili mbili na bado mpaka leo anazo hizo asili mbili, ndizo hizo zinazoendelea kufanya kazi, kwamba akiwa mbinguni, akiwa na ule mwili wa kibinadamu uliochoma mikuki, bado akiwa anakuwepo duniani kwa roho wake, kwa maana ile asili aliyokuwa nayo mapema kabla hajavaa mwili. Naomba sasa unisomee kitabu kingine kinachoitwa Imani Iokoayo. Hilo ni kesha la asubuhi ambalo tunalitumia Waadventista wa Sabato, na ni kitabu kinachoaminika, kitabu cha Roho ya Unabii. Naomba na mimi nipe nakala moja ili niweze kukufuatilia. Angalia Februari 3. Februari 3 tunasoma kitabu cha Kesha la Asubuhi kiitwacho Imani Iokoayo, Februari 3. Tuone ni kweli Kristo ana asili mbili ama Mungu ana asili mbili kama tulivyosema, au ni maneno yangu tu.
Paragrafu ya ngapi au naanza moja?
Hebu nipe hiyo ya kwangu nione nilipowekea alama, tusiseme mengi. Naomba niweze kupasoma. Oh, ni hapo mwanzoni tu, nisomee hapo mwanzoni.
Anasema Mungu ni roho, lakini ni nafsi hai,
Ndio. Mungu ni roho, lakini pia ni nafsi hai.
kwa kuwa hivyo ndivyo alivyojifunua yeye mwenyewe
Kwa kuwa hivyo ndivyo alivyojifunua yeye mwenyewe.
kama nafsi hai.
Hatukiachia hapo, hiyo sentensi inatosha kukufanya na kunifanya nielewe ya kwamba Kristo ana asili mbili, ana roho lakini ana mwili. Kadhalika Mungu naye ana mwili na ana roho. Kwa hivyo katika asili hii ya roho ndiyo Roho Mtakatifu. Kwa nini nasema ndiyo Roho Mtakatifu? Wakati tunazungumzia habari za Roho Mtakatifu kuja duniani, tunazungumzia uwepo wa wale wawili kama ambavyo tumesoma kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa 23, ya kwamba mtu akilishika neno langu Baba yangu atampenda nami nitampenda. Nasi, ametumia sentensi hiyo, nasi, yani yeye na Baba yake, anasema watakuja kwake na kukaa ndani yake.
Hiyo ni sentensi isiyohitaji maswali na wala isiyohitaji nyongeza kubwa. Iko wazi ya kwamba Roho Mtakatifu anayezungumzwa hapo ni uwepo wa Baba na Mwana pamoja, wote wawili. Tukasoma pia kama sehemu ya nyongeza kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 24, akaliweka vizuri hivyo ya kwamba pale tunapokuwa tumetenda kile ambacho Mungu anakipenda, kwa maana ya kutii maelekezo yake, amri zake, Mungu anakuja ndani yetu kupitia Roho wake. Tukasoma pia sehemu hiyo ya pili ya Yohana wa kwanza hiyo sura ya 4 mstari wa 12 na 13, akalizungumza ya kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, lakini tukipendana Mungu anakuja na kaa ndani yetu. Na ya kwamba tutajuaje kama anakaa ndani yetu? Ni kwa kutushirikisha Roho wake. Sasa niombe tutumie uelewa wa nyongeza katika hili. Niombe nisome kesha la asubuhi. Tusome kesha la asubuhi. Hiki ni kitabu cha Roho ya Unabii ambacho kipo kwenye soft copy, lakini hapa niko na copy halisia ambayo tutaenda kusoma sasa. Tusome Februari 20. Tusomee Februari 20.
Februari 20
Ndio.
aya ngapi?
Hebu anzia pale panaposema, ngoja tuone Februari 20, anzia pale panaposema hatuwezi.
Anasema hatuwezi kumwona Yesu na kuzungumza naye,
Ndio. Hatuwezi kumuona Yesu na kuzungumza naye,
lakini Roho wake Mtakatifu yu karibu nasi popote pale tunapokuwa.
lakini Roho wake Mtakatifu yu karibu nasi popote pale tunapokuwa. Achia hapo. Anasema hatuwezi kumuona Kristo kwa macho yetu ya nyama hizi, lakini yupo katikati yetu akituhudumia, na ndiye yule anayesoma kwenye kitabu cha Mathayo 18:20 ya kwamba wawili watatu wanapokuwa katika neno langu, mimi nitakuwa katikati yao. Hii ndiyo sentensi inayomaanishwa hapo. Lakini pale mwanzoni pia anasema Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima katika nafsi. Upewaji wa Roho Mtakatifu ni upewaji wa uzima wa nani? Wa Yesu. Hebu nisomee pia Februari 25.
Februari 25
Februari 25. Mwadventista yote pale alipo anayeweza kuwa ananisikia afuatilie, ni kesha la asubuhi linaloitwa Imani Iokoayo. Februari 25 nisomee.
aya ngapi?
Anzia sehemu inayosema ingawa Mungu hakai.
Anasema ingawa Mungu hakai katika mahekalu yaliyofanywa kwa mikono,
Ndio. Anasema ingawa Mungu hakai katika mahekalu yaliyofanywa kwa mikono,
lakini yeye huthamini makusanyiko ya watu wake kwa uwepo wake.
lakini yeye huthamini makusanyiko ya watu wake kwa uwepo wake.
Ameahidi kwamba,
Hebu achia samani kidogo hapo. Anasema ingawa Mungu hakai katika mahekalu yaliyofanywa kwa mikono, lakini yeye huthamini makusanyiko ya watu wake. Wapi hapo? Ni duniani. Ehe, anayathaminije? Endelea pale.
anasema ameahidi kwamba wanapokusanyika pamoja ili kumtafuta,
Ameahidi kwamba wanapokusanyika pamoja ili kumtafuta,
ili kukiri dhambi zao na kuombeana, kila mmoja wao
ili kukiri dhambi zao na kuombeana kila mmoja wao,
atakutana nao kwa njia ya Roho wake.
atakutana nao kwa njia ya Roho wake. Wapendwa, tuseme nini ili tueleweke? Ni hivi, Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini si Mungu kando na Baba na Mwana. Ni Baba na Mwana wanaokuja kupitia Roho wao. Kumbuka tumesoma katika Wagalatia 4 ya kwamba kwa kuwa sisi tu wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe ili akae ndani yetu. Tukasoma Danieli 7 mstari wa 15 ya kwamba hivi roho yako inaweza ikawa roho kawa mwingine. Maana Daniel wakati anasononeka, hatuwezi tukasema kwamba wakati roho ya Danieli inasononeka, hatuwezi tukasema ya kwamba Danieli alikuwa anaburudika. Hapana, badala yake tunalazimika kusema ya kwamba wakati roho ya Danieli inasononeka, alikuwa akisononeka Danieli. Kwa hivyo roho ya Kristo ama roho wa Kristo ni Kristo mwenyewe, hawezi kuwa mwingine. Kwa hivi katika kufikiri kwa kawaida tunaweza ukaelewa ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, kwa sababu ndiye huyo tunayemsoma katika Injili ya Yohana 14 mstari wa 23 kwamba mkilifanya lile Bwana lipendalo, Baba na Mwana watakuja kukaa ndani yenu. Tumelisoma vizuri na lirudia kwa namna ya kusisitiza ya kwamba kwenye Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 na 13 ya kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, lakini mkipendana Mungu atakaa ndani yenu. Na akauliza hivi, tutajuaje kama anakaa ndani yetu? Nasema ni kwa kutushirikisha Roho wake. Jamani, tuna akili ipi isiyoelewa? Ninaamini ya kwamba wote mnanipata, na hata kama mnipati, kwa kuwa fundisho hili ni geni, ninawapa wakati wa kuendelea kufikiria zaidi. Sasa kesha ile asubuhi ambalo inaitwa Imani Iokoayo, lakini hata kama haunalo, ukiwa na simu kubwa una uwezo wa kusoma haya ninayokueleza. Utaingia kwenye mtandao, utaandika I live by Faith, I live by Faith, I live by, alafu utafute sehemu hii ya Februari 25, utakutana na haya maelezo ninayokueleza, kwa sababu hiki kitabu ni hard copy tu, ni nakala tu inayoshikika, lakini ipo pia kwenye mfumo. Kwa hivi ni kitu ambacho hakipingiki. Naomba nirudie ile sentence. Hebu nisomee mtumishi wa Mungu.
Anasema, narudia, ingawa Mungu hakai katika mahekalu yaliyofanywa kwa mikono,
Ndiyo, rudia. Ingawa Mungu hakai katika mahekalu yaliyofanywa kwa mikono,
lakini yeye huthamini makusanyiko ya watu wake kwa uwepo wake.
lakini yeye anathamini makusanyiko ya watu wake kwa uwepo wake.
Ameahidi kwamba wanapokusanyika pamoja na kumtafuta
Ameahidi kwamba wanapokusanyika pamoja na kumtafuta ili kukiri dhambi zao
ili kukiri dhambi zao na kuombeana kila mmoja wao,
na kuombeana kila mmoja wao,
atakutana nao kwa njia ya Roho wake.
atakutana nao kwa njia ya Roho wake. Tutumie kauli gani tena? Aha, naomba tuendelee. Sikia hii hapa napomaliza. Roho Mtakatifu ambaye sisi ni hekalu lake. Sikia hii sentensi, ipo kwenye kitabu kinaitwa Manuscript Release, gombo la 13 aya 313 paragrafu ya 3. Hiki kitabu nikikitaja hivyo, Mwadventista popote pale alipo ananisikia na ananielewa. Ni kitabu cha Roho ya Unabii. Kinaitwa Manuscript Release, gombo la 13 kurasa 313 paragrafu ya 3. Anasema Roho Mtakatifu ambaye sisi ni hekalu lake ni Roho wa Kristo. Sikia ninapoelekea kumaliza, anasema ni mwakilishi wake. Hapa kuna wakala wa kiungu ambao hubeba usadikisho kwenye mioyo. Nguvu za Roho wake zinapofunuliwa kupitia watumishi wa Mungu, tunaona uungu ukimulika Bwana asifiwe.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kwa maana sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu
Ni sentensi iliyo wazi kiwango sana ambacho tutahitaji mjibu. Sasa baada ya mazungumzo hayo, niombe niishie hapo kusudi niruhusu wenzangu waendelee na kipindi kingine, na ikiwezekana kama kuna aliye na swali la haraka haraka wakati namkaribisha mjumbe huyu, anaweza kajongea akaniuliza swali lolote analo ndani ya msanduku, ili kusudi niweze sasa kuendelea kile ambacho kimeweka mbele.
hapo atakapokuja Mwana wa Mungu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inakuja.
Kama yuko na maswali unaruhusiwa kuja hapa mbele na kuuliza. Na pengine kama haunalo hapa, basi endelea kutafakari ulichojifunza, na kisha baadaye unaweza ukaniandikia kwa message. Lakini wakati huo ninaposema hayo, niombe kukaribisha kwenye msingi wa kile ambacho ni msingi wa ushirika wetu.
Ona wangu humu ndugu yako, na tusihukumiane.
Msingi wa funguo yetu ni kuelekeza kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kama ndiye Mungu pekee astahiliye kuabudiwa na wala si yeyote.
Kama ndugu akighafilika, mrejesheni kwa upole,
Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kulingana na kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 7, ya kwamba wakamwabudu yeye huko kufanya mbingu.
mchukuliane mizigo kwa upendo.
Bwana tujaliwe na tupatie hekima yake ili tuweze kuelewa na wala sielewe vibaya, kwa kuwa ndicho somo tumeangalia siku yote inapokuja tunakumbuka Bwana tujaliwe.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za
Haya yote tuliyosema mahali hapa, Mungu atujalie kuyaishi na kutendewa kazi. Amen.
Asante, asante mtumishi Samuel Mwalusi.
Mungu siku hiyo inakuja.
Kama nilivyowaambia tangia jana kwamba tuweze kuhudhuria ili tuweze kupata majibu yaliyo halali kabisa, kwa sababu jana somo lilikuwa hili hili nalo pia, ambapo majibu yake yamefanyika kwa siku ya leo, na tutaendelea nacho pia.
Kila mtu ataipokea thawabu yake mwenyewe.
Huu ni mwanzo wa sehemu ya pili. Kuwezekana tutakuwepo na sehemu ya pili, ya tatu au ya nne, kwa ajili ya kujibu Somo hili ni somo gumu tata ambalo wanadamu inabidi tuweze kulielewa, na katika kipindi hiki kabla hatujakumalizia kabisa,
Tutalipwa Katika kikiona wajidanganya. Mtu aipime kazi yake mwenyewe, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila
inabidi tuweze kupiga magoti tuombe na mtumishi.
Tuombe.
mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inakuja.
Asante Mungu ishiye milele kwa neema yako ambayo tumeendelea kuifurahia kwa maisha yetu. Umekupendeza kuturuhusu katika kujifunza somo hili gumu kabisa na hata kutubariki pamoja nawe. Tunachokuhitaji kwa sababu ni somo gumu, pengine ni zito masikioni mwa watu. Endelea kunong'oneza kila aliyelisikia na hatimaye kwa namna pekee akaweze kulielewa, hatimaye tusije tukaishia kupotea, badala yake tukaokolewa. Tunashukuru ya kwamba umesikia na utatenda. Ni kwa Kristo Bwana wetu nimeomba, amina.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari
Basi niwaombee sasa kwa muda mfupi kusogea kuketi kutoka miongoni mwa watu ili kuendelea na kipindi chenyewe, kipindi murwa kabisa ambacho ninadhani hakuna atakayesikia